Leo mzigo wetu unaanza kwa mtoto wa mfalme akiwa ameishikilia picha ya marehemu mamake akiitazama huku akilia kwa uchungu. Baadaye akawa anaongea na babake huku akiwa ameshajiandaa kuelekea shule. Babake akamuuliza, mbona unaelekea shule huku ukiwa umevaa maski? Mwanaye akamwambia, kama baba unataka kweli nipate mchumba atakayenipenda mimi, lazima nifiche uso wangu ili nipate mtu atakayenipenda mimi na sio wadhifa wangu. Baba yake akamwambia, sawa, upo sawa mwanangu. Sasa huyu mtoto anatakiwa kuwa mfalme. Baba yake anatakiwa kumrithisha mtoto wake kuwa mfalme, lakini mpaka mtoto wake aoe, na mtoto wake hana mchumba. Baba yake akamwambia anampeleka kwenye shule kwa sababu kuna watoto wa kishua, kwa atabahatika kupata mtoto wa kishua atakayemfaa, ndio sababu ya kuvaa hii maski. Kweli bwana, dogo akatoka zake akaelekea shule. Sasa kufika shule, kuingia tu darasani, watoto wa kishua wakaanza kumcheka pale. Mwalimu akageuka akawa anamkaribisha pale, wanafunzi wakacheka tena, ikabidi akorome mwalimu, mnacheka nini nyinyi? Akaitikia mwanaume mmoja, nimeona mtu wa ajabu sana ambaye amevaa maski darasani. Mwingine akaitikia akasema, inawezekana ni mbaya sana ndio maana kaficha uso. Wakawa wanaendelea kucheka. Mwalimu akawakoromea tena akawaambia, mkiendelea kucheka nitawaonesha upande wangu wa pili. Wakaomba msamaha pale. Basi mwalimu akamkaribisha darasani akamwambia, nenda ukakae. Mchizi akawa anaenda kukaa darasani, kila mtu anamtazama, wanacheka kwa chini chini, ni watoto wa kishua, hawana hata adabu yani. Sasa baada ya mwalimu kuondoka, kuna vijana wawili wakawa wanamdiskasi sana ule mshikaji. Mmoja anaitwa Atlas wa kiume, alafu kuna Clara. Sasa Atlas akasema, mimi sijampenda kabisa ule mshikaji. Clara akauliza kwa nini? Kama si unaona kavaa maski, atakuwa na matatizo tu kwenye uso wake. Clara akasema, kwa sababu gani unasema ana matatizo? Kwa sababu yeye ndo kavaa maski. Wote tunajua mwalimu wetu mkuu ni mkali sana, angemruhusu vipi yule avae maski kama angekuwa na matatizo? Clara akamwambia, acha hizo fikra zako potofu. Mshikaji akawa anasema, wewe ndo maana mimi sikupendi, nampenda Jasmine. Angekuwepo Jasmine hapa tungesaidiana kujua mshikaji ana nini yule. Ndio maana nimemisi Jasmine, nimemisi leo. Basi mshikaji akanyanyuka akaelekea kumzingua mshikaji. Baada ya kufika pale akawa anacheza cheza ngoma kama vile anacheza ngoma za kichawi ama mdumange, haieleweki hata alikuwa anacheza ngoma za staili gani. Darasa zima wakasapoti, wengine wakawa wanapiga madawati, afu mchizi akawa anacheza ili mradi tu kumkosesha amani mshikaji, bila kujua ni mtoto wa mfalme. Sasa kesho yake Jasmine akafika shule. Huyu Jasmine ni mtoto wa mwenye shule, kwa hiyo huyu Atlas na Clara ni kama vile wao machawa. Clara akampa taarifa, kuna mwanafunzi mpya amekuja shuleni kwetu, mimi simpendi na Atlas ampendi, sijui wewe. Jasmine akauliza, yupoje yupoje huyo mtu? Kipindi ambapo anataka tu kumuelezea, mara mshikaji huyo naye ndo anafika shule. Jasmine akawa anajieka sawa huku anamtazama mtoto wa kiume kwa kuibiaibia hivi. Baada ya mshikaji kupita, akamwambia rafiki yake, na hisi ndo huyu unayemzungumzia, mimi nimempenda. Rafiki yake akashangaa, umempenda? Akasema yeye, nimempenda na nataka awe mpenzi wangu, na leo tukimaliza masomo siwezi kusubiri kabisa kuongea naye. Jamani, akawa tayari ashajimilikisha. Sasa baada ya masomo, wakati wanaondoka nyumbani, Jasmine akawa anamwita Somadina, lakini mchizi akawa kama vile amsikii. Jasmine akamkimbilia akamzuia, akamwambia najua kwamba umevaa maski, lakini hii haina maana kwamba haunisikii. Akamwambia, kwa nini kwanza umevaa maski hivi hivi? Ah, utakuwa wewe umeungua wewe. Ah, itakuwa hujaungua, itakuwa labda wewe una kansa. Oh, pole sana kwa kuumwa kansa. Yaani msichana ana maneno mengi sana. Mshikaji akamwambia, hivi ndivyo ambavyo unawapokea watu wapya? Msichana akasema, tuachane na maswali yako, mimi bwana nimekupenda. Akataka kumgusa, mshikaji akamkatalia kumgusa. Akamwambia, mimi nimekupenda, unaonekana tofauti kabisa na wanaume wengine, halafu mimi unaoniona hapa ndio mwanamke mzuri kuliko wote hapa shule, kwa hiyo unasemaje? Mshikaji akamwambia, kwa hiyo. Jasmine akampa mkono huku akamwambia, kwa unaweza ukaniita Jasmine au kaniita Tumaini. Mshikaji akamfonya, alafu huyo akasepa. Msichana akawa amebaki pale anashangaa, lakini wakati anashangaa akamwona kuna msichana mmoja ni kama vile alikuwa anaangalia kile kinachoendelea, alafu baada ya kuona kilichotokea akaondoka kwa kucheka.
Kwa hiyo Jasmine akawa amekasirika, akaenda moja kwa moja kwa marafiki zake. Baada ya kufika pale akawaambia, yule msichana ni nani ambaye alikuwa ananiangalia pale? Alikuwa ananikejeli mimi. Rafiki zake wakamwambia, yule ni mmoja wa wale watoto ambayo wanasoma hapa kwa msaada wa serikali, wa scholarship wale. Akasema mimi yule nitamuonesha, hamna msichana yoyote ama mtu yoyote hapa shule ambaye ananicheka mimi au kunikejeli, mimi yule nitamuonyesha. Sasa kesho yake kama kawaida darasani wanamsumbua sana mshikaji. Leo alinyanyuka mchizi mmoja mtata wa darasa akamfuata Somali na pale afu akawa anamwambia, wewe mpumbavu gani unavaa maski? Somadi na akawa kimya tu. Mchizi akapiga dawati kwa hasira akamwambia, wewe ni kiziwi au unisikii? Mshikaji bado akawa kimya. Mara ugomvi Jasmine akauingilia akamwambia, achana naye, huyo ni rafiki yangu mtata darasa. Akamwambia nyamaza, mimi siongei na wewe. Mara ticha akaingia, mshikaji ndo akarudi kwenye siti yake pale. Sasa baadaye hawa vichaa watatu wakawa wanadiscuss jambo, hawakufanya kazi ya mwalimu. Wakawa wanajua kabisa na wenzao wameshakusanya, watakuja watachapwa. Kwa wakawa wanasema tunafanyaje? Msichana akawa anasema inabidi tu tuibe ile mitihani afu tuichome moto. Wakakubaliana wakaibe ile mitihani then wachome moto, ndio itakuwa pona pona yao. Nani ataifanya hiyo kazi? Wakamwambia wewe Atlas ni mwanaume, inabidi ufanye kazi wewe. Basi wasichana wakafurahi pale. Mara kipindi wanadiskasi, mara mchizi Somadi na huyu anapita, mtoto wa kike Jasmine akaenda kama kawaida kuongea na mtoto wa kiume, akawa anajiongelesha pale, Soma, hatuwezi kuwa pamoja kabla muda wa darasani. Mshikaji kimya, ikabidi msichana awe anavichukua vile vitabu. Mchizi hataki, msichana akalazimisha, mchizi ikabidi amwachie tu, akajiongelesha pale, mchizi hajajibu swali hata moja, alafu huyo akaondoka zake. Msichana akatoka kiunyonge unyonge na marafiki zake hao wakaondoka zao darasani. Sasa ule mpango wao wa kuiba mitihani kwa mwalimu akaichome moto ni kama bahati mbaya kwao. Mwalimu alikuwa amepokea karatasi ya maelekezo kwamba kuna wanafunzi watatu wanataka kuiba mitihani, kwa hiyo akawa anavizia ni nani ambaye atakuja kuiba hiyo mitihani. Sasa Chambo alikuwa nani? Chambo alikuwa ni Atlas. Akawa kwenye chumba cha mwalimu anatafuta ile mitihani. Mara mwalimu huyo akaingia akamkuta Atlas anatafuta mitihani, akamtia fimbo pale, wewe ndo unataka kuiba, akampiga. Baadaye akampeleka darasani. Baada ya kumpeleka darasani akawatangazia wanafunzi kwamba huyo alikuwa anataka kuiba mitihani, kwa hiyo nitampa adhabu ili wengine wote mjifunze. He, mchizi akawataja na wenzake. Jasmine akaruka futi 800, mimi sipo. Mwalimu akamwambia, wewe ndo nimekukamata, wewe ndio mwizi wa ng'ombe, nimekukamata na ngozi, kwa hiyo wewe nitakupa adhabu peke yako. Mshikaji kweli bwana akaadhibiwa peke yake. Jasmine baada ya kumruka mwenzake kwenye msala huu akanyanyuka akamfuata mchizi pale na kile kitabu ambacho alikichukua mwanzo. Baada ya kufika pale kumpa kitabu akawa anajiongelesha pale, mi bwana ni mtu mzuri sana, nataka tuwe marafiki. Akampa mkono. Mshikaji hajaushika mkono wala nini, akanamwambia chukua tu mkono wangu tuwe marafiki, mi ni mtu mzuri. Pembeni kulikuwa na msichana mmoja akawa anacheka tena, yule ambaye alikuwa anamtazama mwanzo, kwa akawa kama vile msichana amemind Jasmine. Akamwambia unacheka nini we? Unacheka nini? Akamwambia mimi nimejishekia na yangu. Msichana akamrudia mchizi, mchizi hajamjibu chochote, ikabidi arudi kwenye siti yake kiunyonge kabisa. Alipofika kwenye siti yake pale, mwenzake akawa anambembeleza bembeleza pale. Siku ikaisha hivyo darasani. Sasa baadaye wametoka wakamkuta mwenzao amepewa adhabu ya kusafisha shule kwa siku kadhaa. Mchizi akawa mind, lakini wakaombana msamaha pale, baadaye akawasamehe. Sasa Jasmine ni mtata, na kwa sababu ni mtoto wa mwenye shule, watu wengi waga wanamuogopa. Akamwambia rafiki yake, sikiliza, hii kazi ya kufanya usafi hautofanya wewe, kuna mtu mmoja tutampa hiyo kazi. Mara akapita yule dada ambaye Jasmine ampendi, alimcheka kule mwanzoni na pale darasani, akamwita, we njoo hapa, sikiliza, kuanzia leo wewe utafanya hii kazi ya usafi mpaka pale huyu atakapomaliza adhabu yake. Sawa sawa. Wakamkaba pale, wakamsukuma, basi wakamwacha akiwa anatafuta tafuta pale uchafu wa kuokota. Hao wakaondoka zao. Huyu msichana ni mpole sana, anaitwa Chidera. Sasa huyu Chidera yeye ni mpole sana, lakini pia anasoma kwenye hii shule ya kitajiri kwa kupata tu scholarship. Kwa hiyo anasoma kwa msaada wa serikali. Nyumbani anaishi na mama yake ambaye ni single mama, ndo anamlea yeye. Sasa leo amerudi nyumbani, mama yake anamwambia, mimi nimefukuzwa kazi. Huyu mama yake alikuwa ni mwalimu. Chidera anashangaa, umefukuzwa kazi? Mamake akamwambia, lakini usijali, nimeshapata kazi nyingine, lakini wala sitokwambia. Kweli bwana, bi mkubwa kesho akaenda kwenye hiyo kazi mpya. Sasa kazi mpya alipopata ni nyumbani kwa mfalme. Mfalme Akawa anampa majukumu yake, anamwambia ukiachana na kupika hapa nyumbani na usafi, kuna jukumu lingine la mtoto wangu. Huyu mtoto wangu tangu mama yake afariki, yeye ni mtu wa kujifungia ndani, hataki kula na mimi hapa, kifupi hayuko sawa kabisa. Kwa hiyo wewe ni mfanyakazi wa ndani, lakini pia unisaidie kukaa pati kama mama, unisaidie kuongea naye ili apate kuelewa. Mama akakubali, akasema nitakusaidia. Sasa tukirudi huku shule, wakawa wanaendelea kumtesa sana Chidera. Yaani anafanya yeye usafi, anaokota uchafu kote, alafu akishamaliza kuokota, anakuja Atlas, anachukua ule mzigo kama vile yeye ndo amefanya usafi. Yeye anachokifanya ni kuchukua tu ule mzigo na kuweka kwenye dustbin pale, huku linachekacheka, alafu huyo anaondoka zake. Lakini pia adhabu haikuishia hapo. Sometimes wakimkuta njiani wanamkoromea na kumwambia huyu maskini anafanya nini kwenye shule yetu? Hawa serikali vipi wanatuletea hawa watu hawa ambao wanakuja kusoma kimsaada? Lakini mwisho wa siku yeye ndo mwenye akili zaidi. Atlas anampatia kazi yake, anamwambia sikiza, assignment yangu hii hapa, ifanye ndani ya dakika 10 then niletee nikakusanye. Kwa hiyo ni kama vile wanamtumikisha kwenye masomo, lakini pia kwenye usafi. Msichana anasoma kwa msaada, anawasikiliza, ni mpole sana. Kuna siku moja wakina Jasmine walikuwa darasani, mara huyo Chidera anaingia. Ile kuingia tu Jasmine akamgeukia akamwambia, wewe unaitwa nani vile, hebu nitajie. Chidera akamwambia, mimi naitwa Chidera. Akamwambia sikiliza, nenda kantini kaninunulie maji. Chidera akamwambia, mi sina hela, nina hela yangu tu ya nauli ya kurudi nyumbani. Akamwambia sikiliza, we tembea kwenda nyumbani kwenu, ila hiyo hela kanunulie maji. Nyinyi watu maskini ni vipi hampewi hata hela za akiba? Akawa anamkejeli pale. Wakati anaendelea kukoroma pale, mara mchizi huyu anaingia. Baada ya kuingia, akachukua begi akajifanya kama vile anatoa hela huku anamuomba, naomba kanunulie maji kule kantini, yani kama vile analipa hela. Unajua anataka kumuona kwamba ni mtu bora kwa sababu anampenda mchizi, kwa anataka kujifanya kama yeye ni mtu ambaye sio mtu mbaya. Basi bwana akampa hela mpaka rafiki yake kaa anashangaa, Jasmine katoa hela. Basi baadaye, baada ya msichana kuondoka, Jasmine akamfuata mchizi pale chini, akawa anamwambia mimi nakupenda bwana, nataka tuwe marafiki, mbona kama vile unanidharau? Mshikaji kama kawaida ni kimya, hataki shobo kabisa, ila msichana akawa pale anajilambwasa tu. Baadaye Jasmine na Clara wakawa nje wanakula upepo. Atlas akafika pale kwa hasira, akamwambia sikilizeni, hivi nyie mjawaza ni nani ambaye alimpa taarifa mwalimu mpaka akatugundua? Wenzake wakasema si hatujui, sijui ni nani. Akamwambia jamani, mimi nimeumia mgongo mzima huu, tunafanyaje? Tumwadhibuni yule mwalimu. Jasmine akakataa, akasema sikiliza mwalimu, tuachane naye, wewe ni mwanafunzi, kama ulikosea mwache akuadhibu. Mshikaji akakasirika, akasema kwa nini hamjali kuhusu mimi? Mimi nilivyoumia nyinyi mnachukulia sawa tu. Akamaindi akaondoka zake. Jasmine akabaki pale na rafiki yake Clara. Sasa baadaye kama kawaida, Jasmine yeye anabembeleza tu penzi, anamtongoza tu mtoto wa kiume, ambaye unajua mimi nakupenda lakini naona kama wewe vile hutaki hata kunitazama. Mshikaji ambaye sikiliza, niondoke hapa nikuache, naona nipigia kelele. Akawa anaendelea kumbembeleza. Mara chawa huyo anafika Atlas, ambaye anataka tuongee. Msichana anamwambia tuongee sasa hivi, unioni naongea hapa? Ambia yeye anataka tuongee sasa hivi. Ikabidi anyanyuke aondoke zake, akawacha wawili. Mchizi akaanza kulalamika Atlas pale, ambaye unajua mimi ndo sikuelewi, nahisi kama yeye ndo umemwambia huyu boyfriend wako huyu, kwa sababu sisi wote hatuna marafiki wengine ila wewe ndo una marafiki wengine ukiachana na sisi. Msichana akasema so hivyo, mimi najua unavyojisikia. Atlas akaitikia hapana, wewe hujui mimi ninavyojisikia, hujui mimi ninavyohisi, wewe utakuwa ndo umemwambia huyu. Basi mshikaji akawa anamuhisi kama vile Jasmine amemwambia mchizi, ndo akamwambia mwalimu ule mpango wao, na mchizi akawa amepata ile adhabu. Kwa hiyo bado akawa na hasira, akaongea sana pale, akalalamika, alafu mwishoni huyo akaondoka zake kwa hasira, akamwacha Jasmine. Sasa baadaye darasani aliingia yule mwalimu wao Lili. Huyu mwalimu ana tabia ya mtu ambaye atapata maksi nyingi kuliko wenzake, anampatia zawadi ya 100,000. Leo baada ya kugawa majibu akasema tumepata mshindi wetu, amepata 98. Akamtaja Chidera. Sasa Chidera yeye amepata 95. Akashangaa mimi mshindi, kwa sababu mara nyingi yeye ndo waga anawaongoza. Kwa hiyo mwalimu kama vile amekremisha tu. Baadaye akamwambia mwalimu, mimi sijapata 98, nimepata 95. Mwalimu akasema basi kuna mtu humu darasani amepata 98, ni nani? Mshikaji akanyoosha mkono juu, ambaye ni nani? Ni mtoto wa mfalme Somadina. Basi mwalimu akamwita pale, akamwambia njoo mbele uchukue hela yako. Mshikaji akasogea mbele. Baada ya Kusogea pale akamwambia, nafurahi mwalimu kwa hiki ambacho unakifanya kutupatia sisi zawadi ili wengine wafanye vizuri, lakini mimi sitaki hela yako. Darasani wote wakashangaa, hii hataki hela, hataki hela. Akamwambia, hii hela mimi nataka umpatie mtu wa pili baada ya mimi ambaye ni Chidera. Kwa hiyo mwalimu akakubali. Chidera hii kwake ilikuwa kama zari kwa sababu ni mtoto wa kimaskini sana. 100,000 kwake ni hela nyingi sana. Akanyanyuka akaenda kuichukua ile hela pale mbele. Darasa zima pale makofi, kasoro watu watatu ambao wana hasira zao binafsi. Baadaye Chidera anatoka nje anaondoka zake nyumbani, mara chawa huyo anamfuata kwa nyuma Chidera. Baada ya kufika pale, Atlas akaanza kumtongoza Chidera, ambia mimi nakupenda siku zote bwana. Chidera akamwambia maswala mistaki, akaondoka zake. Akabaki pale pale Atlas akawa anamwimbia nyimbo kama vile ni Muhindi. Huku upande wa pili pia Jasmine akawa anaendelea kujaribu bahati yake kwa mshikaji, akamsimamisha mshikaji, akamwambia nilikuwa nakutafuta sehemu zote sijakuona, nimekuja kukuona hapa. Jasmine akamwambia mshikaji, kwani umenikasirikia? Mshikaji hajamjibu, akatazama saa, alafu akamwambia na wewe nyumbani tutaongea kesho. Msichana akamzuia akamwambia a, tuongee leo na hapa hapa. Mshikaji akamwambia sikiliza, nimeona ni namna gani ambavyo unamuonea yule msichana mwingine. Yule ni msichana mpole sana, kwa nini unamuonea ambaye hana hatia? Lakini pia sisi sote ni sawa, tunafanana, kwa nini yeye unamuona kama vile hafai kuwa hapa? Msichana akasema we haiwezekani, sisi hatuwezi kuwa sawa. Tazama hivi vidole vangu, wewe unaona viko sawa hivi? Mshikaji akamwambia, kwa hiyo unasema yuko sawa na sisi? Sasa sikiliza, mi najua yule ni mtu ambaye tunafanana kila kitu na tupo darasa moja na wote tupo mwaka wetu wa mwisho tunamalizia. Jasmine akaongea kiunyonge pale, akamwambia kwa hiyo umemchagua yeye kuwa rafiki yako kuliko mimi, si ndio? Basi mshikaji akamsikiliza afu akaondoka zake kama kawaida yake. Msichana akabaki pale analialia tu pale. Sasa kuna siku moja Jasmine alikuwa amebaki peke yake darasani. Baada ya kujua watoto wameondoka, akachukua karatasi fulani akaenda kwenye dawati la mshikaji akawa anaiweka. Wakati huo mshikaji naye alikuwa anakuja darasani, kwa hiyo akaona kile kitu akawa anachungulia. Baada ya kumaliza kuweka alichokiweka, akarudi kwenye dawati lake akachukua begi lake, huyo akaondoka. Mchizi akawa anaona ule mchezo. Zile zilikuwa notes, waga anamwekeaga mshikaji notes. Kwa hiyo mchizi anakutaga notes, lakini ajuagi ni nani ambaye anamwekeaga. Kwa hiyo leo akajua, kumbe Chidera ndo ananiwekeaga zile notes. Sasa Somadina wakati ambapo anatoka shule kurudi nyumbani, njiani Atlas alikuwa anamsubiri na washikaji zake wampe kichapo, kwa sababu yeye ndo anahisi amemwambia mwalimu kuhusiana na ule mpango wake, ndo maana akapata adhabu. Kwa hiyo akampata bwana, wakamwambia haya, piga magoti, piga magoti. Wakawa wanamkoromea pale mshikaji. Mshikaji kweli akapiga magoti. Wakataka kumvua ile kofia yake, leo nataka tu kumvua. Mara huyo anaona kuna mzee anakuja na panga, alafu pembeni yuko na Chidera. Wamewahi pale, washikaji wakakimbia. Sasa huyu msichana anajua haya mambo kwa sababu kuna kitu kimoja amebarikiwa. Waga anajua ni nini ambacho kinaenda kutokea mbele, na ndio maana siku ile wakati ambapo wale watatu wanadiskasi swala la kwenda kuiba mitihani, huyo msichana hakuwepo, lakini alifahamu lile jambo. Na leo mshikaji kutaka kupigwa njiani, yeye alilifahamu hilo jambo. Yani ana tabia ya kuona jambo ambalo linakuja kutokea mbele, ni amebarikiwa hivyo. Sasa wapo njiani, mshikaji akawa anamwambia, wewe umejuaje kama mimi hao washikaji wanataka kunipiga? Msichana akawa anamwambia, mimi nimejua tu. Akamwambia, afu wewe pia ndo unaniwekea notes na nimekuona. Msichana akasema ni jambo tu la kawaida. Akamwambia pia wewe ndo umeandika ile karatasi kwa mwalimu kwamba wale wanataka kuiba mitihani wewe. Msichana akamwambia, a, hilo inabidi tuwe siri yetu mimi na wewe. Mshikaji akawa anaendelea kumuuliza maswali, Chidera akaona kama vile anampotezea muda. Huyo akajiachia zake nyumbani kwao, akamwacha mchizi anawaza tu pale, hata haelewi ni nini ambacho kimetokea pale. Sasa tukirudi shule kesho yake, mwalimu akaja darasani akatoa taarifa, jana kuna mwanafunzi alijifanya jambazi na wenzake walimvizia Somadina njiani wakamtishia usalama wake, kwa hiyo tumewastopisha shule mpaka wakati wa mitihani. Basi mwalimu akaondoka, ikabidi msichana anyanyuke pale. Jasmine akafika kwa mshikaji akamwambia, pole sana kwa kile ambacho kimetokea jana. Sasa hivi mimi naomba uje kukaa kwetu, nitamwambia mamangu akutunze ili usipate na matatizo tena. Msichana anaongea yote hayo bila ya kujua mchizi ni mtoto wa mfalme, masuala ya usalama kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Akajiongelesha sana pale, lakini mshikaji hajamjibu swala lolote. Baadaye msichana akaamua tu aondoke kihuruma huruma, lakini anaondoka huku anamkata.
Tu jicho Chidera anahisi ndo anambania tu, yani anaondoka mpaka anakaa kwenye siti na rafiki yake wanamtazama tu Chidera, wana mind kweli kweli. Basi baadaye Chidera akarudi nyumbani kwao. Baada ya kurudi akamwambia mama yake, weekend hii nataka twende kule ambapo unafanya kazi, mama akusaidie kazi. Mama yake akagoma, akamwambia mwanangu, unamaliza shule sasa hivi, kwa hiyo sasa hivi focus kwenye masomo yako. Mtoto ajui kwamba mama yake sasa hivi anafanya kazi za ndani na mama hataki kwenda na mtoto wake kwa sababu hataki mwanaye ajue kwamba anafanya kazi za ndani, kutoka kuwa mwalimu mpaka kuwa anafanya kazi za ndani. Kwa alimkatalia mtoto wake. Mama baadaye akaenda zake kazini kama kawaida. Huku kazini akamkuta Somadina yuko ndani kama kawaida yake, hataki kutoka nje. Na hii ni moja ya kazi yake kumfanya Somadina atoke nje kama kawaida, aendelee na maisha mengine. Tangu afariki mama yake, akitoka shule anakuja zake ndani, anatazama sura ya mama yake kwenye picha, then analia tu. Kwa mama akawa anaongea naye kama mtoto wake, anaambia watu wote tutaenda alipokwenda yeye, cha msingi unyanyuke na uendelee na maisha mengine. Kwa aliongea mambo mengi sana. Kwa mara ya kwanza Somadina alimuelewa huyu mama. Baadaye usiku akatoka dining akaenda kula chakula na baba yake, na kesho asubuhi wakati anaenda shule, bi mkubwa akamwambia inabidi unywe chai. Mshikaji akakataa, lakini baadaye bi mkubwa alimlazimisha kwa maneno mazuri kabisa. Mshikaji kweli akakaa chini akanywa chai. Baadaye mfalme akamwita bi mkubwa akamwambia, nimependa sana kile ambacho kimetokea kwa mtoto wangu. Baada ya mama yake kufariki hakuweza kukaa na mimi kula hata mara moja. Jana nililala usingizi mzuri sana baada ya kupata dina na mtoto wangu, lakini pia nimestaajabu kumwona leo asubuhi anakunywa chai. Kwa hiyo nilifurahi sana na kazi nzuri. Mungu akubariki na asante sana. Mama akasema usinishukuru, wewe ndo natakiwa nikushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kumhudumia prince wangu. Mwishoni bi mkubwa akaaga akaondoka zake. Tukirudi huku upande wa pili shule, leo msichana alikuwa amekaa na kula zake upepo Chidera. Mara huyo Somadina akasogea pale akamwambia, unajua mimi nataka tuwe marafiki. Msichana akasema haiwezekani tuwe marafiki kwa sababu nikiwa rafiki na wewe nitakuwa na ugomvi na Jasmine. Mara wakati wanaongea hivyo, mara Jasmine anapita anaona kile kinachotokea, akawa akataka mpaka kwenda, rafiki yake akamzuia. Msichana akamwambia, umeona? Akamwambia mimi yule anihusu wala nishughulishi. Mimi nataka wewe uwe rafiki yangu au niwaambie shule nzima kwamba wewe ndio uliandika ile karatasi ya wale wanataka kuiba mitihani. Msichana alistuka sana, akamwangalia mshikaji kwa hasira, alafu akaondoka kwa jazba. Mshikaji akamkimbilia akamzuia, akamwambia nilikuwa nakutania bwana, mimi ninachotaka wewe uwe rafiki yangu. Mara pale pale Chidera akaangalia pembeni akamwona Jasmine anaangalia tu. Chidera akamwambia muangalie Jasmine kule. Mshikaji akamtazama akamwambia Jasmine anakupenda sana, kwa hiyo ukitengeneza urafiki na mtu mwingine yoyote itakuwa ni vita na yeye. Mshikaji akamwambia kwa hiyo hautaki kuwa na urafiki na mimi kwa sababu ya Jasmine? Mshikaji akampa mkono msichana akamwambia tuwe marafiki. Msichana akauangalia ule mkono alafu akaachana nao akaondoka zake. Muda wa kwenda nyumbani, Chidera akawa anaondoka zake nyumbani. Mara Somadina huyo anamkimbilia Chidera anamwambia mimi nataka kweli tuwe marafiki. Msichana akagoma goma pale, lakini baada ya kuongea kwa muda fulani msichana akawa kama amekubali kuwa marafiki. Wakaondoka kwa pamoja wakiwa wana furaha. Huku nyuma Jasmine alikuwa anawafuatilia, ana hasira, amevimba kumuona mtu anayempenda yupo na msichana wa kimaskini Chidera, alafu yeye anakataliwa kuwa na urafiki na mshikaji. Ilimuuma sana. Kuna siku moja Chidera alikuwa anatoka zake sokoni, ili anafika njiani ikamjia ile hali ya kuona tukio ambalo mbele linakuja kutokea. Sasa hivi akaona tukio la watu wawili wakidiskasi njama za kwenda kumuua mfalme ili wapate wao huo ufalme. Kwa hiyo hili tukio ndio alikuwa analiona, lakini baadaye akarudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya kuliona lile tukio in the future. Baada ya kufika nyumbani akamsimulia mama yake, akamwambia mama, imejia ile hali ya kuona tukio la mbele, nimeona tukio la mfalme. Mama yake akamwambia hayo ni matatizo nayataka, hebu tuachane nayo, sisi ni maskini, tukipata matatizo hakuna mtu ambaye atatusaidia. Kwa hiyo mtoto akaelewa, akamchukua mama yake wakaingia zao ndani. Sasa mapepe Jasmine baada ya kuona mchizi kama vile amuelewi, ikabidi aende kumtia mkwala Chidera ili aachane kabisa na mchizi kuwa naye karibu. Akatia zake maguu nyumbani kwa kina Chidera. Baada ya kugonga mlango, akatoka mama yake Chidera. Kutoka tu akamwambia, nina imani we ndio mama wa mtoto ambaye anaiba wanaume za watu. Mama akasema, shika adabu we mtoto. Akamwambia, kwa heshima zote mama, naomba umkanye mwanao Achane na wanaume za watu. Bi mkubwa akasema, sikiliza mwanangu, mimi namjua hana tabia ya kuchukua wanaume za watu. Jasmine akamwambia, sikiliza, mimi nimekuja hapa kukupa tu kama tahadhari. Hapa yenyewe nilitaka kuja na tagi la watu zangu tuje kufanya vurugu, lakini nimekuja kukupa kama tahadhari kwanza. Kwa hiyo mwambie huyo mbwa wako kichaa aachane na wanaume za watu wala kutembea naye eneo lolote lile. Alafu Jasmine akawa anaondoka kwa mbwembwe, unaweza ukasema ni misibuza huyo, kikaondoka zake. Sasa huku ndani Chidera ndo akawa anaamka, ametoka kulala, bi mkubwa anaingia amechoka, huku akiwa analia. Mwanaye akamwona akamuuliza, mama unalia nini? Mamake akamwambia kuna mtu amekuja hapa anasema kwamba unamchukulia mwanaume wake. Mwanangu, najua kuna vitu ambavyo hauwezi kufanya, hebu niambie, una mwanaume? Mwanaye akamwambia hapana mama, mi sina mwanaume wowote, ni nani aliyokuja hapa kusema hayo maneno? Baadaye, baada ya kuwaza akakumbuka, itakuwa yule Jasmine. Akamwambia mama, huyo mwanamke aliyekuja hapa amesuka nywele kapeleka nyuma hivi. Mama akamwambia kwa hiyo unamjua? Mbia namjua mama, huyo msichana ni kichaa sana. Kifupi mimi sina mahusiano na mwanaume yoyote, ila kuna mwanamume ambaye ananisaidia kwa wao wanavyonionea, ndiyo yeye hajapenda hilo jambo, na huyo mwanaume aliniomba tu mimi ni rafiki yake wala sio mpenzi. Mama akamwambia kwa mwanangu, kuna watu shuleni wanakuonea afu uniambii? Wakaanza kulia pale. Sisi ni maskini, ile shule na matajiri, kwa hiyo hatuna cha kufanya, lakini bado una miezi mitatu mwanangu, unamaliza shule, kwa hiyo matatizo yote yataisha. Basi bwana, walikumbatiana pale, mambo yakaisha hivyo. Kesho kama kawaida, mshikaji huyu anazama zake darasani na maski yake. Kipindi anaingia, Jasmine anamtazama, anamtamani kama kawaida yake, anajishibidua pale. Baada ya mchizi kwenda kukaa kwenye siti yake, Jasmine akanyanyuka tena akaenda. Mshikaji akamwambia, unaweza ukatoka hapo ukaniacha peke yangu, sitaki shida. Msichana akamwambia, hautaki msichana wako anikute mimi na wewe? Wakati wanaongea, mara huyo Chidera anaingia. Ile kuingia tu Jasmine akamdaka kwa maneno pale. Oh, mama analalamika sijui hamna kutusaidia, sijui maisha yetu magumu, mwanangu hana hiyo tabia, masikini nyinyi. Darasa zima wanacheka pale. Chidera akashindwa kuvumilia, ikabidi amfuate, akataka kwenda kumpiga. Mshikaji akanyanyuka, akamzuia, akamwambia ukimpiga huyo msichana, shule ikijua, maana yake government itastopisha kukulipia ada, afu hapo utakuwa unasoma tena. Acha. Msichana akakasirika, akamwambia wewe hapo ndio sababu ya haya yananitokea, nilikwambia sitaki urafiki na wewe. Alafu akaondoka zake kwa hasira. Da, mshikaji aliumia sana. Kijasmine nyuma pale akawa anapenda kile ambacho kinaendelea, kikawa kina enjoy tu pale. Anasema oh, Maski Boy kaachwa na mwanamke wake. Darasa linacheka pale. Mshikaji akamfuata Jasmine akamwambia, wewe ni mwanamke dhaifu sana, una roho mbaya, binafsi, na ni mwanamke mbaya, unajiona mzuri. Akamwambia maneno mengi machafu pale, alafu akaondoka. Jasmine akawa aamini yale maneno kutoka kwa mshikaji. Darasani watu wakawa wanamtazama huku anamcheka tu. Hasira zikampanda Jasmine, akawa anawaambia nyamazeni, nyamazeni. Darasa ndo kwanza likawa linaendelea kucheka. Jasmine kwa hasira akaenda kukaa kwenye siti yake huku akiwa na jazba. Sasa Chidera kwa hasira akawa anaondoka zake nyumbani. Somadina akawa anamkimbilia, akaenda akamstopisha mbele. Shule ina mashilawadu kibao, wanaitana tu, njeni muangalie kinachoendelea huku. Baada ya mshikaji kumstopisha akawa anamwambia hauwezi kuondoka saa hizi kwa sababu shule ikigundua utakuwa umejifukuzisha shule. Wakati huo ambea washajaa kibao, wanaangalia kinachoendelea. Chidera akamwambia siwezi kukaa darasani, yule mwanamke jana alikuja nyumbani na aliongea maneno mabaya mbele ya mamangu, na leo naingia darasani ananikejeli kwa namna ambavyo mamangu jana ameongea. Ndio mshikaji anagundua hii. Kwa hiyo jana Jasmine alikuja nyumbani kwenu na aliongea maneno mabaya? Akasema ndiyo, na alimwambia mamangu kwamba mimi namuiba mwanaume wake. Alafu leo nakuja hapa shule, yeye anaanza kumgezea mamangu alivyokuwa anaongea jana. Mshikaji hajataka kuchelewesha, akamwambia mimi nakupenda, nakupenda sana Chidera, tuachane kabisa na Jasmine, tuanze ukurasa wetu mimi na wewe. Mimi nakupenda sana. Watu kule juu hawaamini kile ambacho mchizi anaongea pale. Jasmine mwenyewe yale maneno hayaamini. Chidera akamwambia usiniambie tena hayo maneno, sitaki matatizo kabisa na watu. Mshikaji akainama chini, akawa hana la kufanya baada ya msichana kukataa. Akaona cha kufanya ni kuvua tu lile kofia lake ili ajue kwamba yeye ni mtoto wa mfalme. Basi bwana, akavua lile kofia. Baada ya kuvua kofia, watu wote hawaamini kule. Mwanafunzi mmoja akasema, Mungu wangu, yule ni mtoto wa mfalme, anaitwa Prince Somadina. Akasema ni yeye, ni yeye, mimi namfahamu yule. Chidera akapigwa na butwa, yeye mwenyewe haamini kabisa. Somadina Akamshika mkono Chidera. Wakati huo walimu nao wanapita lile eneo wanashuhudia lile tukio. Mshikaji akawa anasema tuachane kabisa na Jasmine, mimi na yeye tuanzishe mambo yetu. Mimi nakutaka na nakupenda, nakutaka wewe na nimezama kwako. Maneno anaambiwa Chidera, lakini mioyo anashika wanafunzi kule, watu wapo oh jamani. Maneno yanapigwa pale mpaka mwalimu wa kike Lili akawa kama vile anaona aibu yeye tu pale. Chidera maneno yanamuingia huku anashangaa, haamini kama ameshikwa na mtoto wa mfalme. Chidera akatoa mkono wake kwa Somadina alafu akaondoka. Wanafunzi wote hawaamini kile ambacho Chidera amekifanya. Mshikaji akawa anawatazama tu wanafunzi namna gani wanamtazama, haamini kama Chidera amemwacha. Naye hajataka hata kurudi darasani, akashuka zake ngazi akaondoka zake. Amewaacha tu wanafunzi huko wanadiskasi, walimu nao hawaamini kile ambacho kimetokea. Sasa Somadina kufika nyumbani kwao ana hasira muda wote. Mama wa kazi anaingia ndani, anamkuta Somadina na mawazo kibao, anamuuliza shida ni nini? Ambia shule kuna mtu ambaye ndo nimeenda kusoma kwa ajili yake, leo ameondoka, hata sijui nitampataje. Yaani roho inaniuma sana na baba atakuwa hajapendezwa na hili jambo. Mama akamwambia kwani baba yako hatopendezwa na hilo jambo kwa sababu gani? Ili anataka kumwambia, mara bi mkubwa simu yake inaita. Mshikaji akamwambia pokea simu yako. Bi mkubwa kuchukua simu kupokea, jirani anamwambia mtoto wako tangu arudi analia mpaka sasa hivi. Bi mkubwa akashtuka, kuna shida gani? Ikabidi atoke haraka haraka, akataka kuondoka. Mshikaji akamwambia subiri nikupeleke. Wakatoka kwa pamoja wakaondoka. Baada ya kufika nyumbani, bi mkubwa kuingia ndani akawa anaongea na mtoto wake, lakini nje mshikaji akasikia sauti ya Somadina ikabidi aingie ndani. Baada ya kuingia ndani akamwambia Chidera, ye mwenyewe hajaamini, huyu kafata nini hapa nyumbani kwetu? Mama akauliza mnajuana? Mshikaji akamwambia mama, usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa. Unachotakiwa kufanya wewe rudi nyumbani kwetu kule, alafu mimi nitabaki hapa, nitaongea na mtoto wako na nitamweka sawa, atakuwa sawa kabisa. Bi mkubwa ikabidi amrudie mtoto wake amwambie, mwanangu, hebu niambie ni kitu gani kinachoendelea hapa? Mtoto wake akamwambia mama, usijali, nitakuwa tu sawa. Basi mama akakubali, akaondoka, akawaacha hawa wawili wanaongea. Baada ya kubaki wawili, Somadina akawa anamuelezea Chidera, nilikuja shuleni pale kutafuta mchumba ambaye nitakayemuoa, kwa sababu baba yangu ameniambia nitafute mchumba atakayenipenda ili nipate ufalme, na siwezi kupata ufalme bila kupata mchumba. Akashangaa sana, akamwambia mimi unaoniambia yananichanganya tu, ni ngumu sana kuelewa. Mshikaji akamshika mkono afu akamwambia, ndio maana nimeamua kubaki na wewe hapa, niulize chochote ili upate kufahamu. Chidera akamuuliza, vipi kuhusiana na ile maski? Akamwambia, unaona namna ambavyo nilivyovua maski, kila mtu alikuwa ananitazama mimi, tension ilikuwa kubwa sana, hiyo ndo sababu. Msichana akamwambia, kwa nini mmenichagua mimi? Akamwambia, mimi sijui kwa nini, lakini nahisi una nguvu moja kubwa sana kwako, una kitu fulani hivi. Basi bwana, walikubaliana pale, wakabusiana kama kawaida. Kesho mchizi akawa ameelekea shule kama kawaida. Baada ya kufika shule leo alikuwa ana ile maski yake ile, lakini sasa Jasmine kwa sababu alimkosea mshikaji kwa mambo mengi, akaenda kupiga magoti pale na kumwambia, naomba unisamee Prince Somadina. Mshikaji akamwambia, hebu nyanyuka, usijizalilishe mwenyewe, ana shida. Baadaye mwalimu pia anamwambia Prince Somadina, mkuu wetu anasema atakuja, kuna jambo anataka kuja kuongea na wewe. Mshikaji anaheshimika sana kwa sababu ni mfalme ajaye, kwa hiyo hata mkuu wa shule hawezi kumwambia njoo ofisini, anakuja yeye. Mshikaji lakini ni humble sana, akamwambia mwalimu, mimi ni mwanafunzi wake, kwa hiyo nitaenda tu ofisini kwake, hana haja ya kunifuata hapa. Mwalimu akasema, da, we mfalme, lakini ni mtu ambaye una adabu sana, ubarikiwe. Baada ya kutoka shule, Somadina akamchukua mchumba wake kumpeleka kwa baba yake. Msichana baada ya kufika akampigia magoti mfalme. Mzee alifurahi sana, akamwambia msichana mzuri sana. Somadina akamwambia baba yake, huyu ndo msichana ambaye nataka kumuoa. Wakati ambapo anaongea hayo, mara bi mkubwa anakuja sebleni. Mtoto kwa mapepe akamkimbilia mama yake haraka, mama. Mama akamkumbatia mtoto wake. Mzee ndo anagundua, he, kumbe huyu mchumba ambaye unaye ni mtoto wa mfanyakazi wako. Ili haliwezekani hili. Hiki ni nini mwanangu? Mzee akakoroma sana, akamwambia hiyo ndoa haiwezekani na huo uchumba ndo umekufia hapa. Alafu mzee akaingia zake ndani kwa hasira. Mtoto ikabidi tu awatulize, akamwambia tulieni, naenda kuongea na mzee wangu. Alafu akaingia zake ndani. Lakini hata baada ya kufika ndani akaongea na mzee wake sana. Mzee wake hajataka kusikia. Akamwambia sikiliza mwanangu, haiwezekani hiyo ndoa, haiwezekani. Mzee pointi yake anasema huwezi kuoa mwanamke ambaye Kwao ni maskini. Mshikaji akawa anamwambia, nimekutana na watoto wa kishua sana huko, lakini hawana roho ambayo huyu msichana anayo, pia hawana tabia ambazo huyu msichana anazo. Baada ya baba yake kugoma, ilibidi arudi kwa mchumba wake. Akamkuta bi mkubwa na mwanawe wamekaa. Akamwambia baba amegoma, anahisi wewe umepanga mimi kujuana na mtoto wako. Mama akamwambia, hata mimi ningewaza hivyo, ningehisi tu ni kama jambo ambalo limepangwa. Bi mkubwa ikabidi atoke aende akaongee na mfalme, amwambie kwamba hajapanga hilo jambo. Alivyofika akapiga magoti kwa mfalme, akanamwambia, niamini mimi mfalme, sikuwa najua kabisa mwanao kama anajuana na mtoto wangu. Hili limetokea tu, waruhusu wawe pamoja. Mzee akasema, sikiliza, usinipangie cha kufanya. Hii ndoa nimesema haiwezekani, na bado utaendelea kufanya kazi hapo kwa sababu unafanya kazi yako vizuri, la sivyo pia ningekufukuza. Haya, toka hapa. Ikabidi bi mkubwa anyanyuke aondoke. Kwa hiyo ndoa ndo ikawa haiwezekani tena. Sasa taarifa mbaya waga inasambaa kwa kasi sana. Taarifa hadi kule shuleni zilifika. Kesho bwana, wakati Chidera amefika darasani, Jasmine akamdaka kwa maneno ya kejeli, akamwambia, naona mfalme amegoma kabisa mtoto wake kumwoa mtu maskini. Inatilia huruma. Akawaambia watu, jamani, mimi nilitegemea baada ya kusema haya mtacheka, mbona mmenyamaza kimya? Watu wakaanza kumwambia, wewe tushakuchoka bwana na wewe, maneno mengi sana. Alafu wengine wakadakia wakaanza kusema, wengine tulikuwa tunakupenda zamani, sasa hivi tunakuona wewe takataka tu. Kila mtu akaanza kudakia, wakaanza kumwimbia na nyimbo pale, wewe ni mpumbavu, inabidi urudi kwenye marekebisho, tukupeleke hospitali. Wakawa wanamwimbia nyimbo za kukera pale, akawa anaficha masikio. Baadaye akamwambia rafiki yake ambaye ni Clara, Clara tuondoke. Clara akamnyali pale, akamwambia twende wapi? Jasmine hajaamini, akamwambia sijaja hapa kucheza, nimekuja kusoma. Watu wote wakawa wanamcheka, lakini hapo hapo Chidera akadakia akasema, jamani sikilizeni, tukianza kumzomea hapa Jasmine tutakuwa wote tunafanana na Jasmine. Kwa hiyo kwa sasa hamna kumcheka mwenzake wala kumzomea, tuendeleeni na maisha mengine. Mshikaji mmoja akasimama akasema, huyu msichana ana roho nzuri sana, huyu inabidi awe rais. Jamani, Chidera kuwa rais, Chidera rais. Wakawa wanamwimbia nyimbo pale, darasa zima wakawa wanaimba Chidera for president. Hadi rafiki yake na Jasmine ambaye ni Clara naye alikuwa anaimba. Yani huwezi amini, Jasmine alimkata bonge la jicho, akawa anasema hadi rafiki yangu leo amenisaliti. Chidera naye alimsogelea Jasmine kwenye dawati lake akamwambia, sikiliza, ukija kunifanyia jambo lingine lolote au mtu yoyote tutakuja kukunyoosha. Alafu akaenda kukaa kwenye dawati, watu wakawa wanaendelea tu kuimba, arudi hospitali tumpeleke Mirembe, wakawa wanamzengua pale. Ikabidi atoke Jasmine kwa hasira akaondoka zake. Sasa siku zikapita. Kuna siku moja mfalme akapokea barua. Mlinzi wake akaja pale akamwambia, kuna barua leo nimekuletea ya kutisha kidogo, mimi siwezi kuisoma. Ikabidi akamwambia nenda kamwite mtoto wangu aje kuisoma. Mtoto wake akafika pale. Baada ya kuisoma mtoto alishtuka, akamwambia baba, maisha yako yapo kwenye hatari. Mzee akanyanyuka akashtuka, kwenye hatari? Mtoto akamwambia maisha yako yapo kwenye hatari. Akamwambia baba yake, huu mwandiko kama naufahamu. Baada ya kuwaza vizuri akasema aloandika hii mimi namfahamu. Babake akauliza ni nani? Akasema baba, huwezi kuamini, huyu ni msichana mmoja ambaye amebarikiwa kuona yajayo, ambaye ni Chidera, wewe yule msichana uliomkataa. Babake akamwambia, hebu usinifanye mimi mpumbavu, huwezi kumpandisha msichana thamani kwa kudanganya. Hakumjibu babake, ikabidi atoke haraka haraka akaenda kwa kina Chidera nyumbani. Baada ya kufika akamkuta bi mkubwa, akamwambia nimekuja hapa kumfuata Chidera, kuna barua ambayo ameituma kwa babangu, nataka aende akamhakikishie babangu kwamba kile kitu ni cha kweli. Mama akawa haelewi, ikabidi amwite mwanae. Mwanae baada ya kutoka akamuuliza, hivi ni kitu gani ambacho huyu anazungumzia masuala ya barua? Mtoto akamwambia mamake, naomba unisamee mamangu, najua ulikataza kusema kuhusiana na yale maono yangu, lakini niliamua kufanya hivi kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinanisukuma. Mama akasema, mwanangu, ushaleta shida, hii ni shida. Pale pale mtoto wa mfalme akadakia, akasema, mama, uso wakati wa kurumbana, naomba tutoke twende akamhakikishie babangu. Msichana akagoma, akasema mimi sipo tayari kuonana na babako. Mamake akamwambia, kwa kuwa mwanangu ushalianzisha, inabidi tu limalize hili, nenda mtoto wangu.
Mama akaruhusu mtoto wake aende. Kweli bwana, wakatoka moja kwa moja mpaka kufika kule kwa mfalme. Baada ya kufika kwa mfalme, mfalme akamuuliza, wewe ndo uliandika yale maneno na una uhakika ni kweli? Akamwambia eh. Mfalme akamwambia, nihakikishie kwamba ni wewe. Akamwambia, mimi sijaandika haya tupu, hata mimi ndo niliandika ile barua kwamba mkeo atafariki wakati ambapo ana ujauzito wake. Nafikiri ulipokea. Mtoto akashtuka, he, mama alikuwa na ujauzito? Mzee akamwambia, kama kalisema hili ni kweli, kwa sababu mke wangu alikuwa na ujauzito na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo mzee akawa kama vile ameamini. Akamuuliza, je, watu wanaotaka kuniua ni watu gani hao? Akawaambia wala usipate shida, sasa hivi wanakuja hao watu ambao wanataka kukuua. Mara dakika sifuri tu washikaji hao wamekuja wawili ambao wanataka kuja kumuua mfalme. Baada ya kuingia wakawa wanajiongelesha pale, tumekuja kukusalimia mtukufu. Baada ya kujiongelesha, mfalme akawaambia, yani nyinyi mnapanga kuniua mimi? Wakastuka, hawajaamini hilo jambo. Mmoja akapiga magoti pale pale, sio mimi bwana, huyu hapa ndo alikuwa anapanga kukuua kiongozi, sio mimi. Yule mwingine naye akawa anamwambia yule yule wa chini, mtukufu wangu, ni huyu ndo alikuwa anataka kukuua wewe, sio mimi kabisa, sio mimi. Mfalme akawaambia, nilipata hizi habari lakini sikuwa na uhakika nazo, ila nyinyi mmeconfirm kwamba ni kweli mnataka kuniua. Akawaambia askari, kamata hizi takataka. Askari wakawakamata, akawatoa pale ndani. Baada ya kubaki wenyewe, akawaambia, asante sana kwa kuokoa maisha yangu, hasa Chidela, asante sana. Lakini pia mnisamee kwa namna ambavyo nilivyokuwa na hasira mwanzo. Kwa mnisamee sana, na kwa sasa nawaomba njooni hapa niwape baraka. Wakasogea pale, mzee akawa anawapa baraka, anaambia kuanzia leo nimewabariki na nyinyi ni wachumba na ndoa ipite wakati wowote. Kwa hiyo nimewabariki. Basi familia nzima ilifurahi pale, na bi mkubwa naye akapiga magoti huku akiwa na furaha kubwa sana. Kumbuka shule hawajamaliza, kwa hiyo kesho shule kama kawaida, ila kesho haendi shule kama mtu wa kawaida. Wakatoka na gari kuelekea shuleni, na baada ya kufika pale mshikaji akamfungulia kabisa na mlango mchumba wake. Huwezi amini, shule sina mashilawadu, hawaamini. Sasa kulikuwa na ule rafiki yake na Jasmine mmoja, akawa anashangaa kama vile anaona mbona kama ni maajabu. Baada ya kushuka na kuondoka ndani, mtu na mpenzi wake akawafuata wambea wenzake watatu, akawa na discuss umbea kidogo pale. Akamwambia tuondoke ndani, acha umbea wewe. Na huu ndo unakuwa mwisho wa stori yetu nzuri sana. Mzigo huu bwana unaitwa Handsome Boy Wears Mask to Avoid Girls, lakini pia unaweza ukausearch kama vile Unseen Treasure. Mimi naitwa Chapa, Chapa Ilale, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 100,000. Subscribe ili mtupe nguvu ya sisi kuposti movie nzuri kila siku. Chapa Media, burudani hapa ndio nyumbani.